Kuzaliwa kwake Mama Bikira Maria, hatukusita sana kusema tusali rozari, tofauti na tulivyotegemea au tulivyopaswa kusali masifu, kwa sababu tunaamini waliotumia vidole ni wachache, sababu wengi na mazoea ya kutembea na rozari, kusali rozari. Lakini leo tunapo tafakari Ekaristi Takatifu na maisha ya Mama Bikira Maria, nyumba takatifu ya Mungu, nyumba takatifu ya Ekaristi Takatifu. Mara nyingi mtoto anapozaliwa nyumbani kwenye familia inakuwa ni furaha, tena ni furaha ya pekee, kama vile alivyozaliwa Kristo. Mamajusi kutoka mashariki wanakwenda kumlaki mtoto Yesu, wanamtolea zawadi zao, na hata tunaambiwa Simeoni na Nabii Ana walikuwa wakisubiri waone utukufu wa Mwenyezi Mungu katika huyu mtoto Yesu. Mtoto Yesu alivyopelekwa kutolewa hekaluni, basi Simeoni akampokea na akasema imetosha, anaweza akaaga dunia, kwa sababu ameona utakatifu wa Mwenyezi Mungu katika huyu mtoto Yesu. Na hivyo hivyo Nabii Ana ambaye alikuwa akikesha kanisani ili aweze kuona utukufu katika huyu mtoto Yesu. Na hivi mtoto anabeba sura nzima ya utakatifu na ukamilifu wa upendo wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata Kristo mwenyewe alisema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hivyo watoto wanaambatanishwa ama kulinganishwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na ndio mtoto anapozaliwa kwenye familia wanakuja ndugu, jamaa, watu mbalimbali kumuona. Basi hata ikiwa mtoto amelazwa, mara nyingi ukienda kutembelea mtoto alipozaliwa kwenye familia, utakuta wanachukua mtoto wanakupatia, unamshika. Na huwezi kwenda kumuona mtoto mchanga aliyezaliwa alafu asikupe umshike. Lakini ukienda wakakwambia mtoto amelala, basi ujue una damu ya bundi, kwa sababu mtoto daima, mtoto mchanga daima amelala. Ukiona wanakwambia mtoto huwezi kumshika amelala, ujiongeze. Lakini hata akiwa wamemfunika amelala, utapewa tu umshike mkononi. Na sisi wakati tuko wadogo tulikuwa tunapenda kubeba watoto wenzetu wachanga zaidi ya sisi. Wakati mwingine mtoto anaweza akawa analia sana, basi mama anafanya bidii, anambembeleza, anamlaza kitandani ili aweze kuendelea na kazi zake. Sasa sisi tunaenda kumchungulia mtoto kwa sababu tunataka tumbebe. Sasa mtoto amelala, naenda unamvutavuta kidogo hivi, ukiona aamki unamfinya, akianza kulia unakimbilia kwa mama, mwambia mama, Danieli ameamka. Basi sasa mbembelezeni, mnaanza kugombania kumbeba mtoto. Daima watu wanapenda kuwa karibu naye.
Kumshika mtoto mchanga kwa sababu ni mtulivu, anaonyesha utakatifu, ni mkamilifu. Na nakumbuka kuna wakati ukiwa ukitaka kutoa kamasi kwa mtoto kwa kutumia mikono, mama anakataza. Nakumbuka bibi alikataza tusifanye hivyo, asema utaharibu, utaumiza pua za mtoto. Alikuwa anatumia mdomo wake na ulimi kusafisha pua za mtoto mchanga. Nyinyi walezi wa sasa hivi mnaona hata kinyaa, lakini alikuwa anatumia mdomo kusafisha pua, kwa sababu mikono yenu hii migumu utamuumiza mtoto. Mtoto mchanga amejaa ukamilifu wa utakatifu, na sote tulitendewa hivyo tulipokuwa watoto wachanga. Wengi walipenda kuwa karibu nasi, na ndivyo ilivyokuwa kwa Mama Bikira Maria. Na zaidi sana Mama Bikira Maria ilikuwa tangu kutungwa mimba, kwa sababu yeye tangu kutungwa mimba alikingiwa dhambi ya asili. Utakatifu wa Mama Bikira Maria ulikuwa ni kamilifu tangu anatungwa mimba katika tumbo la mama yake Ana, na akaonekana hivyo baada ya kuzaliwa, na akaishi hivyo katika utakatifu na unyenyekevu, na maisha yake yote yalijaa utakatifu, kwamba Mama Bikira Maria hakutenda dhambi, ingawaje angeweza kutenda dhambi kama mwanadamu, lakini Mama Bikira Maria hakutenda dhambi, na alidumu katika muonekano wa utakatifu, katika mazungumzo ya kitakatifu, ya upole, hata wakati ule anapoambiwa Salamu Maria, umejaa neema, kwamba utakuwa mama wa mkombozi. Mama Maria kwa unyenyekevu anamjibu malaika Gabrieli, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama unenavyo. Sasa unajaribu kutafakari iwapo wewe umechumbiwa na unakaribia kufunga ndoa, kauli kama hii unaweza ukaijibu kama kwa kuona kama ni mkosi. Tena pengine uchelewi kupayuka, hebu nipishe huko, utakuniharibia tu, mwenzako nishachumbiwa, wanawake wote ukuwaona ndio unifate mimi tu uniharibie. Mama Bikira Maria alijibu sauti ya Mungu, ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu. Na hata wakati ule wakimtafuta mtoto Yesu walipokuwa amebaki kule hekaluni, walipofika Mama Bikira Maria aliongea kwa unyenyekevu pamoja na usumbufu wote aliopata njiani, but she was humble. Umetufanyaje mwanetu? Mimi na baba yako tumekuwa tukikutafuta siku kutwa nzima. Lakini pamoja na majibu ya Kristo, Mama Bikira Maria aliyapokea kwa unyenyekevu. Na hata kwenye harusi ya Kana, pamoja na jibu ambalo alilipata kwa Kristo, ambapo kibinadamu ingeonekana ni dharau kwa mama, lakini Mama Bikira Maria hakuchafua utakatifu wake kwa sababu ya changamoto za ulimwengu. Alijitambua yeye ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, ni makao ya Kristo, ni njia ya ukombozi, ni mama wa Mungu.
Na ndivyo ambavyo kwa namna ya pekee mama zetu, dada zetu watawa, mnapaswa kubeba unyenyekevu huo wa Mama Bikira Maria, na watu wawaone ninyi kuwa ni nyumba ya Mungu, kuwa ni hekalu takatifu, kuwa wanyenyekevu wa moyo, kuwa wenye kauli za upendo na za kujenga, za faraja. Siku moja alikuja baba mmoja katika shauri la ndoa, aliniambia, "Padri, mke wangu ana maneno makali." Ananiambia, siku moja nimejiandaa asubuhi, nataka kwenda kazini, nikachukua begi yangu. Akasema kuna kauli ambayo aliisema mke wangu, nilijikuta naingia chooni baada ya kutoka mlangoni kwenda kazini. Mama zangu, dada zangu, jifunzeni kwa Mama Bikira Maria. Pengine maneno yenu yanaweza makawa makali ya kuchoma nyumba zenu. Mama Bikira Maria amejitambua ni hekalu la Roho Mtakatifu, nyumba ya Mungu, tabernakulo takatifu na ya milele. Hivyo ndugu zangu, tunapaswa kutambua kwamba kama vile wakati ule tulivyozaliwa tukapendwa, watu wakawa karibu yetu, inapaswa kuwa hivyo sasa. Pengine sio kwa muonekano wa sura, pengine sio kwa maumbo yetu, lakini kwa kauli zetu na kwa mioyo yetu, watu wapende bado kuwa karibu na wewe. Hali ya namna hiyo inadhihirisha maneno haya na tafsiri hii ya Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kuna wengine hatufikiki tena, hatusogeleki tena, hatuongeleshwi tena vile ambavyo tulitamaniwa na majirani, tulitamaniwa na ndugu, tulitamani kubebwa na wadogo zetu ama na kaka zetu. Wengine haipo hivyo tena. Matendo yetu yanamtisha hata Mungu mwenyewe. Tumuombe Mama Bikira Maria tukijawa bidii ya kutafsiri fumbo la tabernakulo ya Mwenyezi Mungu, makao ya Ekaristi Takatifu tunayosujudu na Yesu wa Ekaristi tunayempokea. Tumsifu Yesu Kristo.